La mgambo likilia, la mgambo likilia.
Ama kweli la mgambo likilia kuna nini? Na jambo lenyewe liko hapa. Je, mpo tayari kwa ajili ya jambo hili? Kana kwamba nikitazama ninaona umati wa watu wengi, watoto wakubwa kwa wadogo, wale wakubwa kabisa, watoto wakubwa, punga mkono kama mnaniona. Nimemwona. Na wale wengine hapa, na hawa, na wengine nje. Lakini sitasikia furaha kama sitamuona mtoto fulani Aselin. Sitasikia furaha kama sitamuona Daudi. Je, Daudi yupo? Sitasikia furaha kama sitamuona Gabriel. Gabriel. Oh, sitasikia furaha. Dorcas je? Ha? Agnes. Jamani, kaeni hapa watoto. Hawa watoto wote kuanzia Aselini, David, Gabriel, Dorcas na Agnes. Siwaoni mbona? Kumbe ni vidogo vinakuja taratibu, vinatembea, afu vinatafuta sehemu ya kukaa. Haleluya! Unatamani kuja hapa? Unataka kuja? Keti hapo hapo. Sasa sikilizeni. Wiki hii nilipokuwa nimekwenda mahali kuketi kula chakula kimoja sehemu nzuri hapa Kahama. Kahama hii nilikutana na mtoto mmoja anatoka shuleni, nikamuuliza unamjua rafiki yeyote Mwadventista Msabato? Akamtamka Pastor Ndibato. Akasema namfahamu Pastor Ndibato, ushai kusali Nyahanga? Akasema hajaninunulia hata uniform. Pastor Ndibato akanunua uniform jana ikashonwa nzuri, na huyu Innocent ameletwa leo na mama yake hapa. Innocent njoo kaa hapo. Innocent leo kwa mara ya kwanza amekuja kanisa hili. Yeye atajifunza mengi, na yeye anasema atakuwa anakuja na mama yake. Ninajisikia kama itakuwa vibaya mama uzunguke tu taratibu uje ukae karibu na mwanao, maana Bwana anataka mfurahi pamoja. Mama Innocent, popote pale njoo ukae na mwanao hapa. Na kama pitia tu kule nyuma taratibu, unapewa muda wote. Oh, ameamua kuja moja kwa moja. Mama Innocent, mpige makofi Bwana, mshangilie. Kaa na mwanao, mtaelewana hapo. Kaa pale. Rafiki zangu, kwa kuwa umechagua kuja hapa, kwanza tuombe. Mwenyezi Mungu, asante kwa wakati huu tunapojifunza pamoja, utujalie tuelewe katika Kristo, amina. Naam. Haya, mama amefurahi kukaa karibu na mwanae. Sikiliza rafiki, katika mkutano huu ambao tumeuanza kuna mambo mengi ya kujifunza, lakini wewe kwa kuwa watoto, kwa kuwa umechagua mama, kwa kuwa umechagua kumleta mwanao hapa, uchaguzi wako, maamuzi ya kuchagua yatakupatia furaha. Nikisema maamuzi yangu, sema furaha yangu. Maamuzi yangu, maamuzi yangu. Ili utoke jangwani ni mpaka umeamua, na kwa sababu hiyo maamuzi yangu furaha yangu. Leo napenda niwasimulie kisa cha wapiga tarumbeta jangwani. Nimesema nini? Wapiga tarumbeta jangwani. Hawa watu marafiki wanne. Marafiki wangapi? Marafiki wanne walikuwa wamekaa wametengwa. Watoto mnaniona? Wamekaa. Huyu hapa rafiki David, niangalie huku. Huku niangalie, haya huku, acha huku. Walikuwa wamekaa wanne, wamekaa moja, mbili, tatu, kama wanne. Wanasikia baridi, wamekaa wametengwa, hawawezi kwenda kokote, wametengwa, hawakuwa na furaha, ni kama vile wako jangwani, wako na dhiki, hawana fedha, hawawezi hata kukopeshwa kwa benki yoyote. Mama, benki yoyote Hawezi kuwakopesha pesa kwa sababu, nimesema kwa nini? Nimesema kwa nini? Wao hawa walikuwa ni wagonjwa, wagonjwa, maskini, wana tabu, hawana furaha. Watoto hawana hurumia wa watu wanne, wanne hawapendwi, na walikuwa wamekaa nje jangwani. Nini kilifuata? Nini kilifuata? Unajua, walipokaa hapo wakasema, huu upweke umetuzidi, upweke huu haufai, maana hapa kwa ugonjwa huu, kwa upweke huu hatuna furaha. Kuna watu hawana raha, wanajisikia peke yao. Je, wewe una furaha? Una furaha? Hebu tabasamu nione kama una furaha. Je, wewe una furaha? Kama una furaha tabasamu. Wao walikosa furaha, wakasema kwa kukaa hapa ni shida. Wakasema au twende tukatafute chakula mahali. Wakasema kama tukienda kutafuta chakula kwa ndugu zetu hawana chakula. Unajua ndugu zao walikuwa wanaishije? Waliamua kiasi cha kuanza kuuza punda, kichwa cha punda. Punda mnamjua? Analiaje? Analiaje? Hebu mlie, lia kama punda, kila mmoja lie. Tena mmewasikia hawa punda wa leo? Sasa hawa punda angalieni, wakawa wanakata kichwa punda, wanakiweka, wanakiuza. Halafu kama walifuga njiwa hatari, wanakuja wanatafuta kinyesi cha njiwa, chip, wanauza ili wale. Njaa mbaya, njaa ikikuzidi unaumia, unaweza ukala kitu kibaya haujawahi kula. Ushawahi kula mavi ya njiwa? Unaweza kula punda? Wao waliuza. Ndipo wakasema sisi tumekaa hapa tunapata tabu, labda tusome kidogo kwenye Biblia. Tumekaa hapa, si bora tuamue. Sasa nitasoma, halafu baadaye nitaruhusu na nyinyi mmalizie. Kitabu cha Wafalme, Biblia yako, Wafalme wa Pili 7 fungu la 4 inasema hivi: tukisema tutaingia wapi?
Mjini.
Mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutafanya nini?
Tutakufa.
Tutakufa. Sauti yenu sisikie watoto wazuri. Tutafanya nini?
Tutakufa.
Twende tu tujichanganye. Upande wa pili kulikuwa kuna jeshi lililowafanya wale ndugu zao wakae ndani wasitoke nje. Geti lilikuwa limefungwa, kuna walinzi wamesimama, ole wako utoke. Unajua mbaya zaidi pale ndani waliacha kula punda tena. Wamama wawili wakachukua watoto wao waliowapenda wadogo wakawapika supu ili wale. Ushaikula supu ya mtu? Unaweza wewe? Hiyo ni njaa mbaya. Wakasema kwa nini tukae hapa? Basi asubuhi, fungu la 5, wakaondoka mapema, wakasema twende tu, bora tufe, lakini tumefika kwenye kambi ambayo ina chakula. Wakakimbia wakaenda kwa Washami. Wakati wakienda kwa Washami, watoto simameni wote, kasema mama, hebu tutembee kama wakoma, twende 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 twende. Wakati wanatembea hivi kwenda, tembea ulinga kama unaukoma vile, unaukoma, msiende mbali sasa, kuna jeshi kule, ngoje kwanza, ngoja, ngoja, kuna jeshi. Waliposikia wale Washami, wakasikia kama magari ya farasi, magari ya moto yanakuja, wakaogopa, wakajua sasa wamevamiwa na jeshi kubwa zaidi, wakakimbia. Na wale marafiki, rudi dukae, wakaingia pale, wakachukua chakula wakala, wakachukua vitu vizuri wakaweka kwenye makoti, wakaweka, wakaweka, wakaweka. Wakasema, fungu hili tunasoma pamoja sasa, rafiki zangu, hebu tusome ili fungu la 7 la 9. Haya, tuende pamoja. Ndipo wakaambiana, mambo haya tufanyayo si leo ni siku ya
Ndipo wakaambiana mema ya njema
habari leo ni siku ya habari njema. Leo sio wale, sisi hapa leo ni siku ya habari njema. Tukingoja hadi kupambazuke, madhara yatatupata sisi. Basi twende tukaambie watu wa nyumba ya nani?
ya mfalme.
Mfalme. Wakasema kula hapa pamoja na kushiba haina raha, tuondoke, tuondoke, twende tukaambie ndugu zetu. Rafiki wote mliokaa hapa, ninyi mmekuja kuonja, mmekipata chakula hapa, Mnataka kula hapa. Kama mtaamua kukaa hapa siku zote na ndugu zenu wanapata njaa, ninyi hii habari hii itakuwa mbaya kwenu, maana habari zikiwafikia ndugu zenu watanung'unika. Kazi yetu sasa, kila mmoja aliyeko hapa kesho aniletee rafiki. Naanza na wewe unaniangalia, na wewe rafiki. Kesho unaleta nani? Mbona hamjibu? Kesho unaleta nani? Lete rafiki. Hakuna raha ya kukaa kweli. Wewe ukikaa hapa ukala neno la Mungu chini ya kivuli, hema zuri la familia, hema zuri la afya ya akili, halafu huleti ndugu, ina maana gani? Kila mmoja aende akalete rafiki. Na kuacha na mambo mangapi? Mambo mangapi? Mambo mangapi?
Matatu.
Mbona yule mtoto amekuwa kuwa. Na kuacha na mambo mangapi?
Matatu.
Matatu.
Matatu. Jambo la kwanza rafiki, usikae, usikose, usikae nyumbani, usikose, njoo tujifunze pamoja. Jambo la pili, usitulie, nenda kalete rafiki. La mwisho, Bwana ana chakula kingi, njaa itakoma. Kuna watu wana njaa na huzuni, njaa ya kukosa furaha, kukosa urafiki. Sasa habari ni njema hii, watoto wakati wanakuja, habari njema ni hii, wakati watoto wale wanakuja, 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 hao wakati wanakuja, hao ni kati watakaoleta marafiki. Habari njema ni hii, pamoja na kuja hapa kwa siku 20 na ngapi, kalete rafiki. Bwana anataka watu wote wapate chakula, washibe, wafurahi. Bwana anataka kila mmoja, hata ukisema wewe ulikuwa na ukoma, umetengwa, kwamba watu hawakupendi, mbona Bwana anataka ulete watoto wengine. Watoto wangapi huko wataleta wenzao? Nyosha mkono kama kweli uko tayari. Hawajanyosha mkono hao, nimekuona kwamba huko tayari, unataka ule peke yako. Ole wako. Watoto wote tujitahidi tulete watoto wengine. Naam, watoto wananyosha mkono. Haya, njoo mpaka hapa hivi, maana huyu amenyosha, ataleta watoto wengine. Haya, tusimameni sasa tuimbe wimbo mmoja mmoja tu, halafu sasa tutakuwa tayari kwenda kuleta watoto wengine. Haya, simama. Na huyu rafiki yangu Innocent, kila siku utamleta mama, utamleta na yule rafiki mwingine. Ukitoka shule unamleta hapa tujifunze pamoja. Haya, tutaimba pamoja.
Je, watafuta furaha na amani milele? Sikia, kuna nchi Yesu ameandaa. Dunia hii itapita,
Bariki, tuonane tena wakati mwingine, vinginevyo baki hapa hapa. Mambo mazuri yanakuja wakati watoto wanashuka, mambo mazuri matamu. Bwana wabariki.